Ni Planet Bongo.
Simjui Sele wala du, mtachotokea nitawadu leo hii sasa mfanya.
Unajua, yeah.
Pita kidogo mwanangu, kidogo.
Yeah. Mr. Blanc kama Blue Magic Blanc. Yeah. Kama Blue Magic, kama Blue Magic, yeah. Kama Blue Magic, kama Blue Magic, wow. Kama Blue Magic, kama Blue Magic, yo doctor. Siwezi kubato na manesi, anasema ni muue, naogopa kupata kesi. Yeah, siluki ukuta, siluki fensi. Nimegonga jinsi wala sijagonga pensi, ni malkia Fifi. Cheki wanasema nife na misifi. Cheki kila nikifanya mchizi staki kiki. Wamesema home nipike na misipiki. Bado ni mweusi sijang'aa, sipakai jiki, ninapiga stiki, ninachola kama biki. Wanangu wapi kinkiki, mzee wa kitambaa cheupe. Cheki wanangu washaniganda kama kupe. Cheki nipe mpira bado nigamini utupe. Kama vile na bounce kwenye b-ball, b-ball, b-ball. Japo sichezagi.
Tatizo la marapa wengi wa Bongo wana hili.
Yeah.
Kila mmoja anajisifia vitu hatuvijui, mara mabibo mara manini, haya yote mimi sielewi.
Wow. Yeah. Yeah.
Nachotaka sikia ukiflow kiniflow mimi, mara nyeusi na nyekundu, unalipi unaniambia nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nina basi kidogo Fifi bwana.
Yeah. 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 Kwanza nimefika, haunuki manukato. Mimi nilikuwa nachana tu, wala sikutaka hata kukubato. Cheki, amevaa nguo imechanika, mtoto mzuri kwenye kamba na mwanika, amevaa mzura, anaonekana na miguu mirefu sana, anapenda kuzurura, alafu anaonekana ni mjanja kama sungura. Mimi namwamini sana Blaza Dula. Alafu nikienda kwenye uchaguzi sipigi kura. Wana anasema kwamba Sele ni mtamu, lakini sio kama Yeah.
Sasa uchaguzi umeingia vipi? Mbona sijaiona uchaguzi?
Yeah.
Unakuja kuleta wembe wembe hapa kati, yako ni njano iwe nyeupe iwe nyeusi, huwezi fanya nachofanya, so tuliza lako wenge we.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Unalipi unajita Sele, una kiown wapi?
Yeah.
Mbona huko Mbeya wamjui who's the ati?
Yeah, kiukweli siwezi kufanya unachofanya. Unajua kwamba mimi nakojua huku nimesimama.
Basi, basi. Hataki tena. Ah, basi, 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 basi.
Kutoka Mbeya City, SELEMENTALLY.
Nasema hivi, basi.
Very good. Najua pia watu wameenjoy.
Wanasema mtoto akitaka wembe mwachie tu, ukishamkata atatulia mwenyewe.
Mbona mnataka kutengeneza kama karizima hivi? Hamjanisikia?
Haya basi kakuwasha. Tumebadilika nini? SELEMENTALLY kutoka Mbeya.
Yeah.
Karibu sana kwenye Planet Bongo.
Asante sana brother.
Tulikumisi sana mzee, bora hata leo umetusalimu kidogo.
Yeah, kweli bana, nimewamiss pia.
Yeah.
Nikasema leo hii lazima nitimbe hapa.
Haya, tuambie kuhusiana na kuinunua Dar es Salaam. Naona na muda wetu pia umekimbia sana.
Yeah.
Tumesikia hiyo title tukashtuka kidogo.
Yeah, kweli.
Nini kimetokea? Imekuwaje?
Mimi nataka kuinunua Dar kwa sababu nataka Dar iwe chini yangu.
Una hela nyingi sana eh?
Yeah, nina pesa nyingi, nataka kuinunua Dar kwa sababu nataka nirekebishe baadhi ya mambo ambayo mimi sijayapenda kuhusu Dar.
Hapo ndo
Kwa
Okay.
tunapopataka.
sababu
Kama ya
Ni nini ambacho unakiona da kutoka Mbeya unakuja kurekebisha huku?
mimi okay. Yeah. Nataka kuinunua Dar kwa sababu nataka watu wote ambao wahamiaji, kwa sababu watu wengi wanaamini kila kitu Dar. Mimi nimechoka kusikia kwamba kila kitu Dar. Msanii ukitaka kutoka unaambia bana inabidi uende Dar. Kila kitu, kila kitu Dar, kila kitu Dar.
watu kurudishe Mbeya eh?
Kwa mfano ukiangalia wabunge, mbunge wa Mbeya vijijini anakaa Mikocheni, ibidi akae jimboni kwake, au sio? Kwa hiyo hiyo inafanya uwekezaji unakuwa Dar, wakati mikoani no, wabunge wengi nimewakilisha tu, wabunge wengi wanakaa Mikocheni, wapi Oysterbay, wakati ilibidi wakae majimboni kwao wafanye maendeleo.
Tusaidie na jina lake kidogo, wewe umemsema live. Oh yeah.
Na pia watu wanawekeza sana Dar kwa sababu wanaamini kila kitu Dar.
Yeah.
Watu wanakosa fursa huko mikoani. Mtu unakuta ametoka mkoani kaacha shamba nini angeweza kufanya, lakini anakuja Dar hapa na banana hata kwenye kachumba, ili tu akae Dar. Kitu ambacho mimi siamini.
Kwa nini unafikiri watu wanaamini hivyo? Kwa nini unafikiri wenzako wanaamini hivyo? Na kwa nini wewe unajiaminisha uamini? Kwa nini?
Mimi sio kama siamini. Ni kweli Dar imetengenezwa kuwa kila kitu katika nchi yetu. Mimi mwenyewe pia naamini hivyo, lakini nataka kufanya mageuzi. Ndio maana nasema nataka niinunue Dar iwe chini yangu mimi, niwarudishe huko. Kwa mfano unakuta wachezaji wa mpira, watu wengi tu mpaka acheze Simba. Timu kubwa zote ziko Dar. Lakini kwa nchi za wenzetu unakuta timu inaitwa Liverpool iko mji mwingine, huko iko London, iko Chelsea.
Manchester huko ndani.
Kote timu zao ni kali. Yani mtu unaweza kuwa na kipaji ukatokea hata Mbeya kama unajua kucheza mpira, lakini huwezi kuhit bila kwenda Simba wala
Oh yeah, sawa.
Mbeya kuna nini kikubwa unachokiona unaamini da hakipo na ndio maana tunataka kuinunua da?
They're very nice, very nice.
Na sitaki kuinunua Dar kwa maana ya kwamba Mbeya ni special sana. Nataka kuinunua Dar ili nirekebishe baadhi ya mambo ambayo mimi sijapenda Kuhusu Dar.
Tuisikie ngoma.
Nakuelewa.
Yeah.
Nakumbuka kuna wakati ulisema kwamba baada ya kutoka kwenye dakika 10 za maangamizi watu walikuelewa sana.
Yep. Yeah.
Mmoja wao alikuwa ni Belle 9.
Yeah.
Hii ni ndo hii kazi mara baada ya kuelewana ama
Da, kwanza bana nimefika tu hapa nimeongea sana. Mimi nashukuru sana Planet Bongo. Makofi kwa Planet Bongo kwanza kwa sababu yeah, zile dakika 10 za maangamizi zimekuwa kitu muhimu sana kwangu mimi.
Yeah.
Belle 9 anasema kwamba aliniona kwenye dakika 10 za maangamizi na akanipenda, hadi leo ananipenda, amenisupport sana bro, ana roho nzuri sana, anasema anapenda talent alivyoniona. Yeah, akafika Mbeya akasema bana wewe jamani nilikuona basi hivyo yani. Kwa hiyo ni platform na nashukuru mlinipa platform nikaitumia vizuri, imeweza kunisaidia leo hii nimepata collab kiwepesi kabisa.
Haya, sawa, tukasikiliza basi hiyo kazi ya Selementary na Inunua Da, eh? Yuko na Belle 9, huyo huyo ambaye alikuwa akizungumzwa hapa, alimuona baada ya dakika 10 za maangamizi.
Planet Bongo. Planet Bongo. Hii ni Planet Bongo.